Kinachosubiriwa mpaka sasa ni kusikiliza conference na press conference ya waandishi wa habari kutokea kwa mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, na hii ni baada tu ya Lissu kuweza kutangaza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, na bila shaka hata kama haikuwa ni ridhaa ndani ya moyo wa Freeman Mbowe, na watu wengi wameweza kulizungumza kama mjadala mkubwa sana ambao unazidi kuwaumiza, lakini pia unazidi kuwafanya na kuwahadaa sana chama cha Chadema, kwa sababu huku Freeman Mbowe pia tunajua na tunafahamu kwamba ilikuwa ni nafasi yake kubwa sana kwa mwaka wa 2025 kuweza kupata nafasi ya kugombea urais tena kwa tiketi ya chama Chadema, lakini kuliko ni imekuwaje kuhusu Lissu na kwa nini Lissu ameweza kujiaminisha na kwa ujasiri mkubwa sana? Yani tunazidi kutengeneza maswali mengi sana, kwa sababu baada ya Lissu kuweza kuzungumza na waandishi habari ikawa ni swali jepesi sana na imekuwa ni rahisi kwa Lissu hata kama akuulizwa swali kama lile, lakini imekuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kulizungumzia na kuweza kuzungumza kwamba yeye atakaye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa hii imekaaje? Kwa sababu kama kuna baadhi ya viongozi ambao hawajapendezewa kwa Lissu kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, manake kunazidi kutengeneza baadhi ya fikra kutokea kwa wananchi kuweza kuona kwamba tayari kumeshaanza kuwa na migongano ndani ya chama husika, huku Mbowe anataka kugombea urais, lakini pia huku Lissu naye anataka kugombea urais. Sasa nani hapa tumpe? Manake inabidi ufanyike uchaguzi ndani ya chama husika kuweza kuangalia nani ambaye atakayewakilisha chama husika kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sema kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni HATUBOI Media.